Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo ambaye kwa sasa inasemekana wameachana na Ricardo Momo, mwanadada Miss Nino, ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram amefuta picha pamoja na video zote ambazo walipiga yeye na Ricardo Momo enzi za mahusiano yao, hata katika kutangaza biashara, kwa sababu anajihusisha na biashara ya mgahawa. Kwa hivyo zile sijui kutangaza na zote kaziondoa. Sasa hivi ukipita hautamkuta Ricardo Momo kwenye peji ya Miss Nino, zote picha, video, kila kitu kaondoa kwenye ukurasa wake. So hii inathibitisha kabisa kuwa Ricardo Momo na huyu mdada wamepigana chini, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Ndio maana sasa hata Miss Nino ameweza kuandika jumbe mbili ambapo anasema kuwa sasa hivi ni ana talaka zake rasmi, kwamba bwana rasmi ana talaka zake na anamtakia heri na maisha mema Ricardo Momo na huyo mwanamke wake mpya ambaye hajamtaja, lakini kwa mujibu wa Maimartha anadai kuwa ni Malaika ndo yuko na Ricardo Momo, amerudiana na Ricardo Momo. So Miss Nino anasema anamtakia baraka tele na maisha mema Ricardo Momo na huyo mwanamke wake mpya, na anasema hataki drama, hataki mambo ya drama. Anachoshukuru Mungu ni kwamba wamebarikiwa kupata watoto wawili ambao ni baraka kwao. Sasa mambo ya madrama drama watupilia mbali. Unaona bwana, mambo ya madrama drama watupilia mbali. So huyo ni Nino. Sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kafuta picha zote, lakini pia sio tu kufuta, kamwani follow bwana Ricardo Momo, kamwani follow Ricardo Momo kambakisha Diamond Platnumz nadhani, hebu acha tumsearch hapa. Tumsearch Diamond Platnumz. Diamond pia kamwani follow, kambakiza Idi Santos. Idi Santos ndo yuko hapa. Unaona bwana, Idi Santos mdogo wake Ricardo Momo, lakini Diamond Platnumz kaondolewa. So unajua Diamond Platnumz na Malaika zinaiva sana. Diamond Platnumz na Malaika zinaiva sana. Kwa hivyo labda Diamond ndo kafanya pia Malaika karudi kwa Ricardo Momo bwana, wakarudiana bwana. Kwa hivyo ndio maana yeye bwana akaweza kupunguzwa. Kina Mama Dangote, Esma Platnumz wote wamepigwa chini. Yaani aliyebakishwa hapa ni Idi Santos tu. Mama Dangote, Esma Platnumz wote alikuwa amewafollow, lakini wote sasa hivi kawaondoa. Naona bwana, hiyo kuonesha kabisa kuwa yuko serious sana na hii kitu. Hataki kurudi nyuma, hataki mbambamba, mtoto kanyoka. Hataki tena kucheka na wowote. So ndo hivyo. Watu wanasema kama Ricardo Momo ni kweli amerudi kwa Malaika, basi atakuwa amebook big time, sijui nini na vitu kama hivyo. Watu hawapendi bwana Malaika arudi kwa Ricardo Momo arudi kwa Malaika, sijui kwa nini. Lakini kuna baadhi pia wanapenda, wanaona yes, hii ndo kapo ambayo tulikuwa tunaipenda. So yeah.
Hello, Mr. and Mrs. Nino Restaurant.
It's all about Nino's as usual, as you know, Hatu Boy, Hatu Boy. Yamani, it's Wednesday. You already know what's happening at Nino's Restaurant. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
We, mwenzangu, inasemekana hawa wawili wameshaachana. Wote tunafahamu kwamba ndugu yetu wa damu Ricardo baada ya kutengana na Malaika akaoa tena kwa harusi kubwa, ile harusi ambayo hata Diamond na Zuchu walikuwepo. Sasa ushahidi huu hapo, mwanamke anasema jumla official kabisa, mimi nimeachwa na ninafurahia maisha yangu na sitaki tena drama. Nino, ndoa inataka uvumilivu Nino. Jamani, hawa wanaume hatujawazaa jamani. Basi anaendelea, inasemekana Nino macho yake yote kwa Malaika Cute, na hivi juzi kati Ricardo alionekana akiwa na Malaika kwenye graduation. Macho yote Nino anamtazama Malaika Cute akimshutumu Ricardo kwamba sio mwaminifu. Na unaambiwa Malaika Cute kambeba, kampokea Ricardo, anampa anachotaka. Asubuhi chai ya rangi, mchana nakwambia anakula kimasomaso, mpaka huyu bwana anaenda kutangaza vipindi vyake vya mchezo, mwili wote umechangamka. Hey, Malaika mnamjua, mnavyomuona nyinyi Malaika, hata Ricardo naye anamuona hivyo hivyo. Jamani, msimtafutie dhambi kaka wa watu.
Inasemekana Nino bwana hataki tena Nino kujihusisha na mama yetu Mama Dangote, Esma Platnumz, nani yule Santosi, kawa unfollow wote. Unaambiwa hajamunfollow Diamond tu, so unajua Diamond naye ana nyota yake.
Nino kama Nino inasemekana ni mzazi kwa sasa, mashallah.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Salamu alaikum Sheikh Ricardo.
Waalaikum salam.
Ah, jamani pole sana.
Kwa nini?
Naambiwa wewe na mkeo bwana kimenuka jamani. Mkeo ameenda kuandika Instagram Ricardo.
Kumekusia namba mimi Ricardo.
Ah, Nino ameongea kuhusiana na kwamba yeye tayari ameshapewa talaka, yuko free na amesema tatizo wewe unamchiti. Jamani, mbona shemeji yangu muungwana sana wewe, kwani imekuwaje Ricardo? Baba watoto? Haya, Ricardo huyo akiwa kwenye kazi zake, na nasikia na sauti
ya Diamond Platnumz. Basi ndo hayo mambo kwa ushahidi jamani, wakubwa mmeelewa.
Nyie mmezidi wanawake, mkishaolewa kwenye familia za watu maarufu, mkishakuwa maarufu mnasepa. Huyu akaja akasema Zuchu alifanya kazi maana du kwenye hiyo familia. Huyu akaja akasema kuwa alifanya kazi kweli kweli. Na light kama angelipata mganga muongo asingelidumu hapo. So huyu hapa anasema eti Zuchu alifanya kazi kweli kweli kudumu kwenye hiyo familia. Huyu akaja akasema kwamba amefuta na picha zao zote maskini, ila mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba we mwana umeanza lini umbea? Huyu akaja akasema kuwa mapenzi magumu sana jamani. Ricardo Momo kacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba ila Maimartha kama ulikuwepo vile. Maimartha akashaamka kuyazua. Kazi ya Maimartha ni ngumu sana, anasema kwamba ni ya mawe kabisa ugomvi wake. Damai, hiyo mambo kwa ushahidi naomba niwe naweka mimi sio wewe. Huyu akaja akasema kwamba Watanzania tumeshatolewa kwenye reli, tuko busy tena na maisha ya mastaa. Anasema kwa huyu akaja akasema wamemsahau hata mzee Mwandambo maskini.